Doli, kwanza nashukuru kwa kubali kurudi, maana nilikuwa nimeshakwama kabisa. Kila ninavyojitahidi kufanya chochote, mambo yangu hayaendi kama ninavyohitaji. Naona leo umenisurprise, umekuja kwa muonekano mwingine kabisa. Furaha yangu ni kukuona tu umerudi, na nakuomba yaliyopita yamepita. Sasa hivi mimi na wewe tugange yajayo. Naomba tuishi kama zamani. Na nadhani umerudi kwa kuona mimi nateseka, umerudi kunisaidia. Na hapa sio kwangu tu, hata we ni kwako. Mimi naomba urudi tuishi kama zamani.
Kaka. Siku ile nilikwamba mdoli wako umeninyima. Sasa na mimi nimenunua kwangu, nimekuja nikurudishie. Unaonaje hapo? Imekaaje hiyo?
Ina maana Judy, huyo mdoli umekuja nao wewe?
Sasa angekuja nani mwingine?
Kwa hiyo Judy, umetoka nyumbani, umeaga unakuja huko kwa ajili ya kunilingishia mimi mdoli.
Wewe ulinyima kwako. Tena mimi kwangu mzuri mweupe. Wako mbaya, tena mimi kwangu mkubwa.
Mara ngapi nimekataza kutembea usiku? Yaani unakuja huku mapema, unaondoka giza limeshaingia.
Sasa wewe mwenyewe ndio umechelewa kurudi nyumbani.
Haya, amka, rudi nyumbani. Amka uende nyumbani, dadako asije akawa anakutafuta Judy.
Basi kaka, mimi naondoka. Lakini naomba mdoli wako leo nimlinganishe na wa kwangu tuone nani mzuri.
Mdoli gani?
Sasa una mdoli kaka wewe yule mdogo mdogo.
Nenda. Kwa hapa nilichokuwa nakifanya ni nini sasa? Yaani muda wote najiongelesha kumbe hamna kitu. Na kwanza amekuja saa ngapi huko? Mimi najua mdoli umerudi. Haya, hapa ndo kurudi kule. Epi? Wepi? Ujio wa asubuhi utakuwa ni kwema kweli. Maana kichwa chako nakijua. Kila unapokaa unawazaga mapenzi mapenzi tu. Yaani kichwa chako hakina shughuli nyingine za kufanya. Haya, asubuhi umekuja nyumbani kwangu kama kawaida yako. Ugongi hodi bila taarifa. Una mada gani?
Haya. Nikikwambia kwamba leo sija kwa sababu ya hicho unachokifikiria wewe, utaniamini?
Wewe hicho kichwa chako ninavyokijua hicho. Haya, labda hizo mvua za Dar es Salaam ziache kunyesha saa hizi.
Leo nimekuja nikuletee zawadi.
Zawadi gani?
Hii hapa. Leo mama amenituma. Kwa katika pita pita zangu kakutana na mjamaa mmoja.
Black Beauty. Naona tumekutana tena leo mtoto saa 6. Eh? Flatami. Alafu hivi unamjua Lupita Nyong'o? Mnafanana? Yaani mnafanana sana.
Siku ya kwanza umenisimamisha ukataka tuwe marafiki. Sasa sijajua leo umenisimamisha unataka nini? Halafu nakuona unajizungusha zungusha. Hauendi moja kwa moja kwenye pointi. Tena kabla sijasahau, kazi niliyokupa umeifanya?
Mrembo. Hivi wewe tunavyokutana hapa, siku ile tumekutana pale na leo, bado hujajua tu mimi nataka nini kutoka kwako? Eh? Alafu yule jamaa achana naye. Wewe deal na mimi. Alafu usione hivi. Wembamba reli ukadhani treni haipiti. Treni inapita. Mimi nina vitu. Mimi na maduka. Mimi na maduka Kariakoo, na maduka Mwenge. Kuwa na mimi utaenjoy sana.
Oh, watu wenye mwili kama sisi hatupendi kujitamba, tuna hela zetu. Hapo unafanya nini? Haya sawa. Tajiri mwenye maduka yake Kariakoo na Mwenge.
Nikajua labda utakuwa unatumia iPhone 16 au Samsung Ultra 24 hivi. Kumbe unatumia kwa simu.
Simu kidogo.
Kwani unatumia simu gani?
Natumia hizo hizo ulizotaja. Mimi natumia iPhone 16, natumia na Samsung Ultra 24. Unanionaje kwanza? Mimi na simu kuu, na simu kali mimi.
Kwa hiyo hii ndio iPhone 16. Samsung Ultra 24. Simu ya matoleo mapya.
Muonekano gani?
Kwa hiyo unaongea ongea sana hujui kama umedondosha simu.
Simu?
Wewe kaka na matatizo ya akili. Sasa kilichomfanya hapa kimbie ni nini? Na hii simu. Kamwambia simu yake. Shanga kaikimbia. Kwa mimi nikaona zalili, kaokota simu. Kiangalia nzuri. Ila sasa ina password. Na mimi sijui kuitoa. Kaona wewe kidogo mjanja mjanja, unaweza kufanya chochote kitu hapa. Nikafanya kazi. Ndio nikakuletea.
Mbona kama simu yangu hii? Ni simu yangu hii. Sasa mbona nizalize? Alafu wewe ameitoa wapi? Ngoja.
Vipi? Mbona unaangalia sana? Hujaipenda?
Nzuri. Yaani epi tangu nikujue. Leo mama umeupiga mwingi. Yaani tangu nikujue. Leo katika vitu vya maana vyote ulivyonifanyia, hichi cha leo umenifanyia kitu cha maana. Nashukuru sana. Asante.
Basi, nafurahi kwa kuwa umeipenda. Kwa hiyo hapo fanya tu namna hiyo password itoke, upate simu ya kutumia, kwa sababu nimekufikiria huna hata simu. Maana kila nikikuona hapa hata huna simu. Hivyo. Mimi naenda, maana mama alikuwa amenituma. Na unamjua alivyokuwa mkorofi. Sija kanichachafya bure. Bye.
Sawa. Basi twende nikutoe nje.
Au tuingie ndani tufanye kidogo afu nitaenda.
Epi. Umeshaanza naye mambo yako haya.
Hamna bwana, nakutania. Tuondoke.
Kwa hiyo Epi, mimi acha niishie hapa kwa sababu umenikuta kwanza nimetoka kuamka sijafanya chochote.
Sawa. Kwa hiyo mimi ni wewe kwenye mama yake, mama alikuwa amenituma muda. Afu nikapitia huko.
Basi sawa na.
Siku ile nimewafuma mmeshindwa kupigana makisi. Leo hii mmeamua mkafanye kweli. Kwa hiyo hapo mshamaliza kufanyana huko, sasa hizi ndo mnasindikizana, si ndo manake?
Tana. Haipo hivyo kama unavyofikiria wewe. Huyu kuna mzigo ameniletea mara moja. Tena hata hajakaa, kaja sasa hivi na anaondoka sasa hivi.
Haya sawa. Siku ile nilikuuliza mimi na huyo nampenda nani? Haukujibu, kasingizia hao nimenipiga kofi sijui nini mpaka niende hospitalini. Haya, leo nataka kujua kati yangu mimi na huyo unamtaka nani? Je, nakuuliza wewe, kati yangu mimi na wewe unampenda nani?
Hivi wewe dada, mbona hutaki kuhangaika wewe? Eh? Unajua mimi nakushangaa sana. Kila ukija hapa lazima je apate kitu amalizane na wewe. Lakini mimi hajawahi hata kunigusa. Lakini bado ukimuuliza hilo swali anashindwa kukujibu. Haya, tufanye tubadilishane. Mimi nichukue nafasi yako, wewe uchukue nafasi yangu. Alafu wewe ndio wewe unamuuliza tena swali hilo je.
Sange kupiga teke upotelee mbali huko.
Kee uko na wewe, kwani naongea na wewe?
Je, mimi naomba niondoke. Maana mpaka hapa nyesha chelewa. Na kuhusu wewe. Kwanza ndapoteza tu muda wangu kubishana na wewe. Nishaona una akili.
Je, unanichukuliaje mimi wewe?
Tana, sikia nikwambie kitu. Tana. Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Eh?
Wewe ungekuwa ungenielewa. Kwa pale situation ambayo nimekukuta pale ungeelewa wewe. Nakuuliza je, ungeelewa kwa pale nilipokuta mlangoni mnasimama mnashikana na yule mwanamke pale anakumbatia. Ungekuwa ungeelewa. Nakuuliza je,
Tana! Wewe.
Haya, leo tena. Kwa hiyo mmegeuza hapa kama vile kiwanda cha masumbwi eh? Afu wewe naye pia nilikwambia. Hivi vitoto vya 2000 hivi vitakuja vikuue na pressure. Angalia sasa kilichotokea. Haya, kwenda maana kwenda. Na wewe je? Hivi kwa nini unahangaika na hivi vitoto? Hichi kitoto umekitoa wapi wewe? Kitoto kikorofi kinafanya vurugu, kwa siku kitakuja kikuue.
Maipi nakuheshimu unajua. Alafu kwa nini kila siku tunavunjiana heshima?
He? Yaani hata kwenye hili pia nimekuvunjia heshima.
Sasa wewe Maipi unaingiliaje mahusiano yangu? Yaani ugomvi wangu mimi na mtu ninaompenda wewe unakuhusu vipi? Au tangu lini mimi nishakuletea hata kesi moja wewe uniamue mimi na mtu ninayempenda?
Nimeingilia. Kwa nini msingepigana ndani? Toka huko watu wote wanawasikiliza nyinyi. Mnagombana. Shauri yako. Huyo mwanamke ukimng'ang'ania atakuja aondoke na roho yako siku moja. Sikueleza wewe huelewi. Huyo mwanamke atakuja akutoe roho.
Mama mwenye nyumba changamoto huyo. Kodi aniingilie, mahusiano yangu aniingilie. Wewe una matatizo gani huyu?
Ehe, bora wewe mtu nimekukuta. Mwana Isaya usiyejua vibaya. Haya ndio nini kunibia mume wangu? Au umetumwa wewe?
Kweli chizi sio mpaka kote makopo. Haya, umeolewa lini?
Kwa mimi nikiwa na mume wangu mpaka niolewe ndio ujue kama mimi nina mume, si ndio?
Sasa maana mme ni nini? Afu wewe dada, bahati mbaya nzuri sijui hata jina lako. Hivi hauchoki kumng'ang'ania mtu ambaye hakutaki?
Mimi nani anamng'ang'ania mwenzake nani? Wewe si ndio king'ang'a? Unamng'ang'ania mtu ambaye hata hakutaki, hakupendi. Nitakuharibu hiyo sura yako. Tena unikome. Sijui unanielewa? Ukome na hiyo nyumba pale, hata kama ndio nyumba yenu ifanye kama kituo cha polisi. Nikukute tena siku nyingine na mume wangu. Utaniona mimi mbaya.
Ehe, haya, kulikoni hapa?
Nimemfuata huyu mtoto wako ambaye ameniibia mume wangu.
He? Epi? Nini kinaendelea?
Yaani mama, mimi mdada hata simjui. Ndo kwanza namuona. Sasa sijui amepagawa, ni chizi, katoroka Mirembe sijui. Labda muulize.
Haujui kitu gani? Afu mama utakuwa mtoto unamfundisha umalaya huyu.
Dada, mbona unaondoka hujaacha ile matumizi? Leo hatuli au ndo tunafunga?
Hivyo Judy unajitoa akili eh? Kwani mimi jana nilikuwa naongea nini? Au ulikuwa unaona mimi naimba taarabu pale eh?
Kwa jana ulisemaje?
Nimekuambia sitoi hela ya matumizi.
Hivi dada, una nini wewe? Unanitafuta nini mimi? Kunihudumia hutaki. Kunirudisha kwa kakaangu hutaki. Alafu mbona kama unanitesa?
He, mtoto koma. Koma. Yaani unawezaje kuniambia maneno ya kijinga kama hayo mbele ya mtoto wangu? Sikiliza nikwambie.
Hapa sio sehemu ya kuja kufanya hayo mambo ya kijinga kama mlitoka huko kwa mwanaume wako. Mkafanyie kule kule, sio hapa. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kuongea upumbavu wako. Naomba uondoke.
Nasemaje? Siku nyingine uongee na huyu mwanao, nikija kumkuta na mume wangu, huyu mtoto wako utamsahau.
Haya wewe Epi. Ni kitu gani kinaendelea? Naomba uniambie vizuri kwa sababu nimeona kwenye mazungumzo yake anakuzungumzia tu umemchukulia mwanaume wake. Haya, kitu gani?
Mama, kama nilivyokuambia, mimi huyu mdada simjui. Ndio kwanza nimemwona leo. Labda ungemuuliza ana shida gani. Kaja kaanza tu hapa na bwata na bwata mwanzo mwisho.
Wewe yule umjue wakati ni mwanamke wake na je?
Mimi simjui. Kumbe leo ndo mwanamke wake na Jay.
Mimi nakutesa. Yaani umeachwa na mama yako hapa, hata vishavu vimebonyea sasa hivi shavu dodo eti mbona unanitesa? Hivi kwa nini unakosa shukrani wewe? Yaani unakosa utu baada ya kunisifia mimi na juhudi zangu zote ninazozifanya kwako. Afu leo unaniambia dada unanitesa. Ulitaka nikubebe mgongoni ndio ujue kwamba mimi nakuhudumia vizuri, si ndio? Sina kuuliza wewe. Kwa mfano sasa Judy, waite watu sasa wanaoteseka. Kwa hiyo wewe unapita mbele unateseka, si ndio? Hebu chunga kauli zako unapoongea na watu wazima. Ujue hapo unaongea na nani na ujue unamheshimu vipi. Mimi nahangaika kwa ajili yako, nateseka kwa ajili yako, afu dada unanitesa. Wewe shika adabu yako. Tena siku nyingine ukirudia sitakuacha salama.
We mtoto, hasa leo ndo nimeanza kupata picha. Kumbe ndo maana siku ile nilikukuta na kitenge unatoka chumbani kwa Jay. Na nilipokuuliza ukasema eti ndani kuna vuja. Kumbe kuna ujinga unaendelea, si ndio?
Jamani mama, sasa nikwambie mara ngapi? Au niamini?
Shauri yako. Ipo siku hicho unachokifanya kitakuja kujulikana na nitakuharibu sura yako mpaka watu watakushangaa. Upumbavu sitaki kabisa. Umenielewa? Haya. Huyo mpangaji ni vipi?
Ndio kama unavyoona hapa. Nimekuta pamefungwa, hamna mtu.
Inawezekana hujamkuta, ulikuwa huko kwenye ujinga wako. Na ndio maana ukafika hapa ukakuta ameshaondoka. Nilikwambia muwai mapema, yule anawahi kutoka.
Nimewahi mapema hapa, ndio maana hata sijaondoka ili ujue uthibitishe kwamba nimekuja na sijamkuta.
Haya, naenda nyumbani. Mimi kuna sehemu naenda.
Okay, fine. Kuanzia leo sitakuomba chochote. Sitakulilia njaa. Wewe umeamua kuyafanya. Na mimi nikija kufanya vya kwangu sitaki kusikia milio. Sitaki kabisa. Si unaweza? Tuendelee.